Tunaambiwa songesha makumi kwa mamoja. Haya, move the tens to the ones. Tens kwa Kiingereza, tens to the ones. Ili utoe. Acha niwape mfano. Tukitoa kwa hii, toa 5, tutapata nini? Tutapata 1 upande huu alafu 3. Haya, kwa hivyo ni 13. Lakini tuseme tumepatiwa swali kama hii. Tutafanya nini? Hapa tutafanya kitu ambayo inaitwa kuomba. Tutaomba 11 kutoka hapa ili tutoe. Kwa sababu hii ni ndogo, ikiwa peke yake ni ndogo kuliko 9. Kwa hivyo hatuwezi toa nambari likiwa ndogo hivyo. Kile ambacho tutafanya ni tutaweka alama hapo, tuandike ni 1. Itabaki 1. Alafu hii 1 ongeza 1. Haya, ni 1 ongeza 1 ni 2. Hii moja ingine moja moja tumeacha hapa. Hii moja ingine unapeleka hapa, inashikana na hii, inakuwa 13. Kwa hivyo inakaa ni kama hivi. Inakuwa 13 na 9 na unatoa. Itakuwa 4 1. Muona kile ambacho nimefanya? Tumeomba moja upande huu mwingine. Acha tufanye swali lingine. Hii ukitoa itatoa virahisi. Kwa sababu 7 ni kubwa kuliko 6, utatoa tu hivyo hivyo. Lakini ukiwa na hii toa 7, utaomba tena. Utabaki na hapa kuna makumi 8. Kwa hivyo kuna makumi 7 ongeza 1 ni 8. Tukitoa 11 tutabaki na 7. Alafu tupeleke hiyo 1 hapa. Tuko na, kwa hivyo hii swali ni kaa inakaa hivi. Lakini hata ukifanya na uandike hivi, nadhani walimu wataelewa. Wa inafanya hivi. Kila mtu anafanya hivyo. Kuna wakati itafika watu watazoea kutofanya hivyo, lakini kwa sasa, kwa hivyo jibu ni 75. Acha tufanye mifano ingine. Mfano ingine. Haya, 71 toa 3 toa 5. Haya, hapa pia lazima uombe. Kuna 6 ongeza 1 ni 7. Kwa hivyo natoa 1 hapo, hii 1 unaipeleka hapa upande huu, inakuwa ni 11. Na hapa inakuwa 6. 11 toa 3, basi hii inawezekana inakuwa ni 8 na inakuwa ni 6. Na hapa vivi hivyo. 3 ongeza 1 ni 4. Kwa hivyo tutatoa hiyo, tubakishe hii 3 hapa na tupeleke hiyo 1 hapa. 12 toa 5 ni 7 na 3. Acha sasa tufanye mifano ya maneno ambazo zinatumia maneno ya Nia, si Nina. Nia akona mandazi. Akona mandazi 52. Anauza mandazi 6. Amebaki na mandazi ngapi? Haya, akona hizo mandazi na ameuza 6. Unachora laini hapa. Na unakumbuka 4 ongeza 1 ni 5. Kwa hivyo hii 4 utaibakisha hapa, utafanya hivi, utabakisha hapa.
Alafu upeleke hii moja hapa. Au unaweza sema 5 toa 1 ni 4. Hii moja umepeleka upande huu. Kwa sababu hii mbili inahitaji kuomba, inaomba hiyo moja ndo iweze kutoa. Haya, 12 na 6 maradufu. Kuna vitu mingi sana zinasoma pamoja mara moja. Hii ni maradufu kwa sababu 6 ongeza 6 ni 12. Kwa hivyo 12 toa 6, 6. Alafu hapa ni 4. Inakuwa ni hiyo. Inakuwa ni mandazi ngapi? Inakuwa ni mandazi hizo. Haki. Tunaambiwa haki. Haki akona kuku. Hata tuseme 70, tuseme 86. Tunaambiwa kuku 9 wanachukuliwa na mwewe. Wanachukuliwa na mwewe. Haya. Amebaki, tunauliza amebaki na kuku ngapi? Haya. Naandika hiyo, toa 9. Chora laini hapa. Haya. Hapa ni 7 ongeza 1 ni 8. Au 8 toa 1 ni 7. Hapa basi utabaki na 7. Utatoa, utaomba, hii itaomba 1. Kwa hivyo inakaa hivi. Nikaa inakaa hivi. Nikaa swali yako inakaa tu hivi. 16 toa 7, toa 9 ni 7. Na hapa ni 7. Kwa hivyo jibu amebaki na kuku 77 kwa sababu hao ndo hawajachukuliwa na mwewe. Tunaambiwa Tisha ako na samaki 71. Samaki 8 wanakuliwa. Tunauliza Tisha amebaki na samaki ngapi? 71 toa 8. Chora laini. 6 ongeza 1 ni 7. 7 toa 1 ni 6. Si ndio? Toa hiyo mpaka 6. Hiyo imeomba hivyo. Hii inaweza andikwa hivi. 11 toa 8 3. Na hii 6. Amebaki na samaki ngapi? Samaki 63. Ni leseni imeisha hapo, asanteni. Asanteni.